Za kijinsia vilivyoripotiwa kati ya mwezi Januari na Disemba mwaka 2020, hilo likiwa ni ongezeko la asilimia 36 la visa vilivyonakiliwa katika kipindi sawia mwaka 2019. Akisisitiza kuhusu mikakati iliyowekwa na serikali ili kukabiliana na tatizo hilo, waziri wa utumishi wa umma na masuala ya jinsia Profesa Margaret Kobia alitoa wito wa juhudi za pamoja katika vita dhidi ya dhulma za kijinsia ambazo zimeongezeka kutokana na janga la COVID-19.
Tangu kutokea kwa mara ya kwanza kwa janga la COVID-19, visa vya dhulma za kijinsia vimekuwa vikiongezeka. Nchi hii pia imeathirika huku mauaji ya kinyama katika familia yakigonga vichwa vya habari. Waziri wa utumishi wa umma na masuala ya jinsia Margaret Kobia ameelezea wasiwasi kutokana na hali hiyo.
We know that about 90% of the cases reported are from women, but about 10% is also from men. The gains we are making, socioeconomic gains we are making as a country, are going to be counterproductive if gender-based violence continues to thrive in Kenya.
Kulingana na Profesa Kobia, kati ya mwezi Januari na Disemba mwaka 2020, jumla ya visa 5009 vya dhuluma za kijinsia vilinakiliwa kupitia nambari ya kitaifa ya 1195 ya kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia bila malipo hapa nchini, kuashiria ongezeko la asilimia 39 ikilinganishwa na visa vilivyonakiliwa katika kipindi sawa mwaka 2019.
The number of GBV cases recorded between January and June 2020 had increased by 92% compared with the previous year, 2019.
Kaunti ya Nairobi, Kakamega, Kisumu, Nakuru na Kiambu ziliripoti idadi kubwa zaidi ya visa hivyo. Matokeo ya utafiti uliofanywa na Kituo cha Kitaifa cha Utafiti wa Visa vya Uhalifu yanaashiria kuwa unywaji pombe, utumiaji wa mihadarati, umaskini, mizozo ya kinyumbani na tamaduni zilizopitwa na wakati ni miongoni mwa masuala makuu yanayosababisha dhuluma za kijinsia. Aina za dhuluma za kijinsia zilizoripotiwa zaidi ni zile za watu kupigwa, ubakaji, mauaji, dhuluma za kimapenzi, ndoa za watoto, mahangaiko ya kiakili na hali ya kupuuza watoto.
I wish to appeal to all members of the public to join hands to end the vice before it becomes a normal way of living and violating human rights. Stand against gender-based violence by, among other things, reporting the incidences, supporting the victims, speaking out against harmful retrogressive cultural beliefs wherever you are.
As men, young men, that need to take care of our women, our daughters, our sisters, our mothers, not vent on them and create all this violence.
Wizara hiyo imehimiza wananchi kutumia nambari za bila malipo ambazo ni pamoja na nambari ya kitaifa ya kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia ya 1195, nambari ya huduma ya taifa ya polisi ya 0800730999 na nambari ya kutoa usaidizi kwa watoto ya 116 kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia.